Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili, sehemu ya Nususi ya Jinsia. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Witi. Kama ilivyo ada, Bi Kifimbo ashawasili kwenye studio. Namuona leo mambo ni pink. Masijui nitamuita Hajat, ameshafika mtazamaji, na hii leo tunazungumzia chuki. Kuna chuki ambayo imeenea sana Bi Kifimbo. Na naomba muweze kushirikiana nasi kupitia nambari 22155 kwa kutuma ujumbe mfupi au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya au @MaryKilobi. Tutaweza kupitia yale ambayo mtakuwa mmetuambia. Bi Kifimbo, tuangazie taifa kwa jumla ama kitaifa kabla ya kuzungumzia familia. Visa vya chuki vimekita mizizi sana humu nchini. Je, ni nani wa kulaumiwa? Tutasema ni mzazi, tutasema ni mwalimu ambaye pengine hafanyi kazi yake vizuri shuleni, ama ni mwanasiasa, ama mtu yeyote ambaye anaonekana hasa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii wakiweza kuchochea ama kuzungumza semi za chuki.
Kilobi, unajua hakuna mtu anazaliwa akiwa na chuki. Na kila mara huwa wanasema heshima hainunuliwi dukani. Heshima si utumwa. Vile watu wanafikiria. Ukiona kiongozi anatoa matamshi mabovu kwa mdomo, anakuambia wewe kama mwananchi uongee vibaya, watu wameenda kwa mitandao wameeneza chuki imezidi, unashindwa, unajiuliza huyu mtu alilelewa vipi, alisoma vipi, ama kule anakaa kuko vipi? Tuko kwa jamii ile saizi huwezi kuongea mambo zaidi, maanake hujui ule unaongea naye atakujibu vipi. Ndio maana chuki imezidi, ndio maana hiyo chuki imezaa wivu na wivu imezaa ukabila. Kwa hivyo watu wajaribu waangalie, unapoongelesha mtu vibaya kwa mtandao, unapoeneza chuki, unaandika vitu vibovu vibovu, unamtukana mwenzako. Yule mkubwa pale, hawa viongozi, mara nyingi kitambo najua kiongozi alikuwa ni mtu anaheshimika. Pastors walikuwa wanaheshimika, hawa makadhi walikuwa wanaheshimika, lakini sasa hivi hii nchi mahali tunaelekea, hujui umheshimu nani umwache nani. Manake wale watu tunafikiri wanatuongoza vizuri kwa jamii, watuoneshe mwongozo mzuri, ndio hawa wanatoa matamshi mabovu kwenye mdomo yao. Mimi sielewi kwa nini mtu mzima uko na wajukuu unaongea vibaya. Mimi nililelewa na wazazi wangu, nyanyangu alinilea, alinifunza. Lazima mtu umheshimu ule mtu amekuzidi umri. Lakini sasa hivi hakuna heshima kwa wale watu wametuzidi umri. Manake mheshimiwa mwenzako yule kiongozi anaona huyu mtu amemzidi umri. Wengine hata kuna waheshimiwa wameishi zaidi ya miaka 70. Mi huwa nasema ukiishi zaidi ya miaka 70, Mwenyezi Mungu amekujalia, amekuongezea miaka, umeishi bonus. Kwa nini wewe kama kiongozi unamdharau yule kiongozi amekushinda, badala ya kuongea naye vizuri, ya kuonesha, kueleze hivi ndio mnafaa kuelekea na uongozi? Tunaelekea wapi na hawa viongozi ambao wanaongea mambo mabovu mabovu kutoka kwa midomo yao? Wamewafanya pia watoto wadogo sasa wanaongea vibaya. Unamsikia mtoto wa miaka 5 anasema fulani amesema hivi. Ukimuuliza umesikia wapi? Anasema nimesikia kwa runinga. Kwa hivyo sielewi hii demokrasia, alafu watu wanasema free speech imeelekea mpaka watu kutusiana, kueneza chuki. Haifai hata kidogo. Mimi naomba hawa viongozi wajaribu waangalie mdomo, manake ulimi ni sumu. Na ukizoea kuongea matamshi mabovu inamaanisha kama unaweza kuongelesha watu maneno mabaya, utuongeleshe vibaya, utuambie maneno machafu kutoka kwa mdomo wako, je, kwa nyumba yako, mke wako na watoto wako unaongelesha vipi? Kwa hivyo wewe kama kiongozi unafaa kuwa mtu wa kutuongoza, ndio uache legacy yako. Jiulize ukiondoka kwa hii dunia, manake wewe uongozi huwezi kaa nao forever. Wangapi wamekuwa kwa hizo viti na wameondoka? Kwa hivyo jiulize, legacy yako ukiondoka, utakumbukwa vipi? Utakumbuka ulionesha wenzako vizuri, uliongoza watu wa chini vizuri, ama utakuwa unakumbuka kwa matusi? Kwa hivyo viongozi waangalie, wasieneze chuki na kuongea maneno mabaya kwa midomo yao. Sio vizuri, haipendezi hata kidogo.
Naam, kuna wale ambao nilikuwa nazungumza nao kabla tuje hapa kwenye studio wakasema pahali ambapo Kenya imefikia hakuna njia ya kuinusuru. Chuki sasa imekita mizizi ndani ya nyoyo za watu na akili za watu. Je, kuna njia Bi Kifimbo ya kuweza kuwakomboa watu kutokana na chuki?
Kuna njia tena vizuri sana.
Na suluhisho ni ipi basi?
Suluhisho ipo, ni wewe mwenyewe, inaanza na wewe. Jiulize, ule kiongozi pale, wewe ndio unamwajiri kazi. Wajua kura yako ni maisha yako. Vile unaenda kupiga kura unamwajiri yule. Kwa hivyo jiulize, ninapomwajiri huyu mwenzangu atuongoze hapa kwa nchi, na mwajiri atatuongoza vipi? Atakuwa mfano gani? Unajua mimi huwa nasema hawa viongozi wanafaa kuwa kioo cha jamii. Mtu akikuona hivi anajua fulani anatuongoza hivi, matamshi yake ni mazuri. Lakini kwa nini wananchi mnakubali kupotoshwa? Kwa nini unakubali mtu anakuambia eneza chuki, mchukie mwenzako? Huyo kiongozi ujue hata kusaidia lolote. Umemwajiri na pambana na hali yake. Wangapi Saizi wamekosa kura, lakini unawasikia wameenda kuona rais, manake wanapambana na hali zao, wanatetea tumbo yao. Wewe jiulize kama mwananchi, saizi maisha yako yako vipi? Kwanza vijana wadogo mwanzo nataka kuongea nao vijana barubaru. Jiulize, unapoambiwa umchukie mwenzako yule jirani yako, unapofunzwa ukabila na kiongozi, nani atakusaidia? Manake pale nyumbani ama pale jirani yako kama ni mjini, unaishi na kabila tofauti tofauti. Ukipata dharura ama ukipata matatizo, unasaidiwa na nani? Kwa hivyo vijana muangalie mnaelekea wapi. Manake baadhi yenu hamna kazi. Maisha yenu yako hivi hivi, hamna mwelekeo, hamna mbele wala nyuma. Kwa nini unakubali mtu anakudhalilisha, anakwambia mchukie yule jirani, mchukie yule kabila, mchukie fulani? Sisi tulilelewa na kabila nyingi. Mimi mwenyewe nimeolewa na kabila tofauti. Kwa nini naenda kule ninapendwa, wanasema oh, mama leo umetutembelea, mama leo umekuja nyumbani. Mbona wasiseme wewe ndo kwa kabila nyingine, kwa hivyo hapa hatukutaki, kwa nini umeolewa na kijana wetu? Kwa hivyo watu waangalie, vijana muangalie. Na kama wewe ni mtu wa kutuma ule mambo mabaya mabaya kwenye mtandao, unaandika chuki, unaingia kwa peji ya mtu unamtusi, jiulize maisha yako yanaelekea wapi? Huo ubinafsi wako wa kuchukia mtu na kuandika mambo mabaya, unakaa pale kwa mtandao, unachukua simu yako, unanunua bundles zako, unaandika vibaya. Jiulize, ukilala usiku unahisi vipi? Jiulize, namjenga mwenzangu ama namtukana? Maanake kitu moja wananchi wanafaa kujua, unamtusi yule kiongozi, lakini hata hizo meseji zako haoni, hasomi. Kuna wale watu wana manage zile page zao. Kwa hivyo angalia, jiulize, ninapomtusi yule kiongozi ninaelekea wapi? Maanake vijana bado mko very young, mko na maisha hapa mbele. Jiulize, utakapozeeka mtoto wako by mistake akuje kuona babangu alituma hii message ama mama, itakuwa vipi? Kuna kitu inanikera pia, unaona mtu mzima Kilobi, unamwona amevaa suti, ukiangalia zile picha zao kwa mtandao na ile maneno ametoa kwa mdomo yake, unajiuliza huyu ni huyu mtu mwenye kwa hii picha na hayo maneno anatoa kwa mdomo, is it the same person?
Naam.
Unajiuliza anaelekea wapi, anaenda wapi? Kwa hivyo jamani, wananchi wa Kenya, nawaomba wacheni chuki, tuishi vizuri kwa amani.
Naam.
Hiyo chuki haitakusaidia lolote. Pambana na hali yako, manake maisha yako mwenyewe hayana mbele wala nyuma.
Naam.
Wale viongozi ni mabwenyenye, matajiri, wana pesa zao, hata kuja kusaidia. Yule jirani yako, yule unayemwita mkabila, ndio atakusaidia. Kwa hivyo wananchi waangalie, wakuwe kimakini.
Naam, na kuna baadhi ambao walikuwa wanasema kwamba pengine kuwepo na jukwaa la Wakenya kujitokeza na kutoa maoni yao. Kuna wale ambao wana machungu, kuna wale ambao wanahisi wamesahaulika kwa muda mrefu na ndio maana wako na chuki. Je, unaona ni heri kuwepo na jukwaa la Wakenya kuweza tu kuzungumza, watoe machungu yaliyo ndani mwao? Je, ni suluhisho?
Hilo jukwaa litaanza na hawa viongozi, manake hao hao ndio wameanzisha haya mambo. Kiongozi akienda pale akiambia wananchi tunafanya hivi na hivi, mfanye hivi na hivi, lakini sio kila mara matusi. Wajua, nilikaa nikajiuliza zile siku za enzi za Nyayo, hakuna mwananchi ama kiongozi yote angeongea matusi. Hizo siku zilikuwa ukiongea vibaya unafutwa kazi. Mzee Moi alikuwa hana mchezo, lakini sasa hivi huyu kiongozi anatusi mwenzake, yule mwingine anamtusi kesho, kesho kutwa mwingine. Yaani ukiangalia news siku hizi unabidi uswitch channel, maanake watoto wamekaa pale, unashindwa mtu ataangalia nini, maanake hujui yule kiongozi anaenda kutoa matusi gani.
Atasema nini? Naam.
Kwa hivyo hiyo jukwaa inafaa kuanza na nani? Na hawa viongozi waanze na peace, maanake kuna watu wengi wanaumia roho.
Naam.
Lakini mimi nitakwambia hivi binafsi, wacha kuumia roho kwa mambo yale yatakusaidia. Wale wanajijali wenyewe. Kwa hivyo wewe kama mwananchi, angalia maisha yako, pambana na hali yako. Kama ni kazi tafuta, wacha mambo ya kutanganana, wacha mambo ya kutusi wengine, wacha mambo ya kuwa na chuki. Ishi na watu vizuri, maanake hujui ya kesho. Kilobi, nilikuwa najiuliza swali leo nikasema hivi.
Naam.
Mimi nishahudhuria matanga mengi ya watu. Ushawahi jiuliza kwa nini yule padri ama yule pasta wakati anasema hebu njoo tuombee yule atakayebeba haya maiti, watu gani huwa wanasimama? Unakuwa uko na marafiki wangapi? Si yule jirani pengine ulikuwa unamchukia, ama yule mlevi ulikuwa unampita na gari lako unamwagia maji. Wale walevi na wale watu wana mwelekeo maisha yao yako chini, wale ndio wanakuchimbia kaburi, wale wanasimama wanakuja wanaombewa na yule padri.
Ndio wanachimba kaburi.
Lakini wale marafiki zako wamevaa suti, mlikuwa mnakaa nao mnatukanana, hakuna mtu mmoja huwa anasimama. Matanga nyingi walevi wale wanatembea chini miguu, wale wanakunywa chang'aa ndio wanabeba ile maiti. Kwa hivyo Waswahili huwa tunasema hujui atakayekuzika ni nani. Ishi na watu vizuri, manake hujui kesho utaelekea wapi.
Naam, naam. Naam. Na Bi Kifimbo, mbona tu masuala ya chuki ama matamshi ya chuki mara nyingi hujitokeza wakati wa uchaguzi? Baada ya uchaguzi kila mtu ananyamaza.
Chini ya maji. Uchaguzi ukikaribia sasa, miezi michache ikifikia uchaguzi tena, semi za chuki.
Kwa sababu watu tumeishi, tumefunzwa unafaa kupenda mtu wa kwenu, mtu wa kabila yako, mtu ule ni mtu ametoka kwenu. Haujafunzwa mchague yule mtu unaona ataboresha maisha ya nchi, ataboresha uchumi. Sasa hivi uchumi umeenda chini, biashara hakuna, hakuna hela, kila mtu analia hakuna hela, hakuna pesa, nyumba ndio hizo, kodi zimepandishwa. Kwa hivyo jiulize, kwa nini unafunzwa na huyu kiongozi uchukie yule mwenzako? Watu waangalie tunaelekea wapi na hii nchi. Isiwe tunaelekea kama nchi jirani vile walikuwa watu wakapigana. Mimi mwenyewe nilikuwa naambia mume wangu sitaki mambo yale ya 2007 vile yalikuwa, unashindwa hata kutembea barabarani. Waelewa? Kwa hivyo watu waishi vizuri, tuache chuki. Mchague yule mtu unaona atakuendeleza vizuri. Usichague mtu kwa sababu ya kabila. Maanake kabila ndio imeleta haya mambo yote. Unamchagua mtu wa kabila yako, lakini haimaanishi ukienda dukani utanunua sukari tofauti, utanunua majani tofauti. Hapana. Chagua yule mtu unajua ataboresha maisha yako, maisha yatakuwa mazuri, yataendelea vizuri. Usimchukie mwenzako hata kidogo. Wale wanaeneza kwa mitandao mambo mabovu mabovu, watu wazima na midevu. Mwanaume mzima unatukana kwa nini kwa mtandao? Wale vijana mnatumiwa, mnaandika vitu vibaya vibaya. Jiulize, ukilala maisha yako yako vipi? Wengine mnaishi 10 by 10, hamna maisha, hamna mwelekeo, hamna kazi. Jiulize, huu kiongozi atanisaidia vipi nipate kazi? Hawezi akakusaidia, manake ni bidii, hakujui hata hatawahi kutana na wewe.
Hata hakujui.
Kwa hivyo jiulize, fanya bidii yako, soma kwa bidii upate kazi. Changamka, chacharika, huwa anasema. Usiangalie tu kiongozi unakimbizana kule barabarani ukiitwa anakupatia 100 anakupa 50, unasema huu ndio namchagua.
Akupatie 100, akupatie 50.
Nasikia sasa hivi watu wanauza kura. Kwani unauza kura yako? Kura yako ni maisha yako. Usifanye chuki. Tena kura ni siri. Ile siku unaenda kupiga debe unajua unamchagua nani. Kwa hivyo kiongozi wowote asikufunze chuki. Na mimi namwomba rais wetu, tafadhali dumisha amani, watu waishi in peace. Afunze watu, awaoneshe tunaelekea hivi, tufanye hivi. Isiwe ni matamshi mabovu. Ndio hasira inaweza kufanya ukaongea vitu vibaya, lakini yeye kama rais ametuongoza hii miaka 5, aelekeze watu, awaoneshe ishi kwa amani, watu wa heal, kukue na peace. Isiwe kila siku from Monday to Sunday in campaign imekuwa ni matusi, ni matusi, ni matusi. Haipendezi hata kidogo. Manake Kenya, hizi nchi jirani zimezoea sisi ni watu wa amani. Ndio maana nchi zingine zinatafuta amani Kenya. Kwa hivyo watu wakae vizuri, wawache mambo ya chuki na mambo ya ukabila.
Naam. Naam, tuzungumzie watoto ambao wanakuwa. Je, mtoto anayekuwa akipitia hali ngumu maishani au mateso anakuwa mkubwa kama kuna uchungu na anakuwa na chuki maishani. Je, inamwathiri ama ni watu tu wanakuwa wakubwa, wameishi maisha mazuri na wanaanza tu kuwa na tabia ambazo ni potofu?
Watoto wanakuwa na tabia mbovu manake wameiga. Nimekwambia hakuna mtu analelewa na chuki. Ni kitu unaiga, unajifunza polepole. Na wale watu wamelelewa kwa maisha mabovu, huwezi kukua na chuki kwa
Wakiteswa pengine sasa wanaishi na machungu ambayo baadaye yanakuwa ni chuki.
huwezi kuwa na machungu manake ukilelewa vibaya inakutia motisha ya kuishi vizuri. Mimi nililelewa vibaya, ndio maana nililelewa na nyanyangu. Nikianza kupatia historia yangu vile nililelewa na mzazi wangu ule amenizaa Kilobi, huwezi kutamani. Ndio maana nyanyangu alinilea. Lakini hiyo kulelewa vibaya na kufungiwa vitu na kunyimwa vitu ilinifanya nikatia bidii. Alhamdulillah, nashukuru Mungu alinipa mume ule aliniweka vile niko hivi. Lakini isingekuwa yeye sijui ningekuwa wapi. Sijawahi kuwa na machungu. Ndio maana nimelelewa, nimezoea, nasaidia wengine, nafanya mambo mazuri mtu ule hana. Ndio maana mimi mtu akikosa chakula siwezi kumnyima chakula. Manake ninajua jinsi ya kukosa. Unakosa mahali pa kulala, siwezi nyima mtu mahali pa kulala. Manake nimekuwa kwa hicho kiatu. Ndio maana huwa anasema siwezi kuringia vitu vya dunia. Ishi vizuri na watu, usiwe na chuki. Ukiwa na chuki na wivu Kilobi, huwezi kusonga. Manake saa hizo Mwenyezi Mungu anakufungia milango, anakuambia sasa umekuwa na chuki na wivu, wacha nimpatie mwingine, wewe unakosa. Kwa hivyo usikuwe na ile hatred unasema nililelewa vibaya, kwa hivyo unachukia wengine. Utajifungia milango ya kupata. Na mimi huwa nasema ukipitia shida ndio Mwenyezi Mungu huwa anakuongezea zaidi. Anakuonesha vile maisha yako magumu na vile atakupatia vitu vizuri. Ndio ulearn ku appreciate hizo vitu. Wale wamelelewa kwa mambo ya dekedeke, mnazoea mambo mazuri, umelelewa kwa familia nzuri, umelelewa na kila kitu, unakuwa na ile maisha unashindwa, nitakaa vipi?
Mbona niko hivi? Wale huwa hawana changamoto. Lakini ukipitia shida ya kulipa school fees, ya kukula, ya kulala na kuishi na watu, ushaenda kuishi na watu mpaka unaambiwa huwezi kulala hapa manake hawakutaki. Ukianza kuishi maisha kama hayo, unakuwa na ile bidii ya kufanya maisha yako yanakuwa mazuri. Kwa hivyo usikuwe na hatred. Pambana na hali yako, tia bidii kwa maisha. Soma. Kama hujasoma hukujaliwa, kuna kitu unaweza fanya. Usiseme jamani, mimi sijasoma, sina masomo, kwa hivyo siwezi kupata kazi. Kuna kazi nyingi, kuna kitu lazima Mwenyezi Mungu amekupangia utafanya. Kwa hivyo usijidharau na tena usichukie wenzako, jipende ukijua kila hali iko na sababu yake.
Na basi Bi Kifimbo, tuzungumzie chuki katika familia, kwa sababu huenda hii chuki inaanzia katika familia halafu inafikia majirani na inafikia watu wengine, taifa lote kwa jumla. Unapata kaka na kaka mwenzake hawaonani, ndugu na dada hawaonani, baba na mtoto hawaonani jicho. Je, mbona watu wazaliwe pamoja? Wengine hata ni mapacha, halafu wakiwa wakubwa hawapendani, wanachukiana. Je, ni chuki ama ni wivu?
Ni chuki na wivu. Nimekwambia wivu inazaa chuki. Familia zikianza kuchukiana inakuwaga ni maendeleo. Unamwona mwenzako amekushinda kipato, pengine yule kwa familia wazazi walikuwa wanamlipia school fees, wanaona hii ndio nyota ya boma. Yule aliyekuwa amedhalilishwa, maanake kuna familia wazazi wanafanya hivyo, analipia huyu school fees, anasema huyu ni mwerevu kuliko huyu, alafu unapata yule mlisema ni mjinga, ndio Mwenyezi Mungu anamuinua, anapata kipato. Wangapi nilikuwa nao skuli walikuwa werevu kilobi, ukikutana nao saizi kule town unashindwa, huyu yule alikuwa anatopa anapata zile A. Yule alikuwa amedharauliwa, unampata Mwenyezi Mungu amemuinua, maisha yake yamekuwa bora. Kwa hivyo wazazi ndio wanaleta hiyo chuki, manake wanaanza kukompea. Anaanza kusema huyu anajiweza, huyu hawezi. Unaweza kuwa unamtumia mzazi wako 8,000, 10,000.
Naam.
Yule hajiwezi anatuma elfu ngapi? 2 ama 1.
Ama moja au 500 hata wakati mwingine.
Ama 500. Unapata mzazi mkikutana pamoja Christmas unasikia anapendelea huyu, yeye ndiye anafanya chuki na kwa familia. Manake anasema huyu mtoto wangu ndio mzuri, yeye anashughulikia, unaambiwa amenitumia 10,000, nyinyi mnajua tu kunitumia 2,000. Lakini wazazi waache kukompea watoto. Manake mimi huwa nasema, nyanyangu alikuwa akisema Mwenyezi Mungu hawezi kupatia watoto wale wako na riziki sawa. Manake inatakana yule ako juu asaidie wa katikati, wa katikati asaidie wa chini. Kwa hivyo ikiwa nyinyi wote mnajiweza mtasaidia nani? Kwa hivyo wazazi waache kukompea, ndio maana huwa inaleta ile chuki kwa familia, unapata watu hawapendani. Hata unapata pia wale brothers, wale uncles. Ukiona yule ndugu yake cousins pia unapata anasikia yule ako na pesa hatumtaki, ndio unapata hiyo kunakuwa na ile chuki.
Cousins.
Manake wazazi ndio wanachangia hiyo chuki kuwa, manake wanakompea. Kwa hivyo wazazi waache kulinganisha watoto, unasema
Lakini Bi Kifimbo, wengine mfano kama cousins ama mandugu wakiwa wakubwa wenyewe tu kwa wenyewe wanaanza kuona vile umesema nyota ya fulani inakuwa sana, alafu wanaanza kumsikilia wivu tu, ama wanakuwa na chuki na yeye, hata wazazi pengine hawapo karibu,
yule ni mtu binafsi, chuki yake na wivu. Manake anaona vile alikuwa ana expect maisha yake yaendelee, hayaendi hivyo. Anashindwa, mbona wewe una outshine? Kwa nini umemshinda? Kwa nini uko mbele yake? Mwenyewe anaanzisha wivu mwenyewe. Lakini mimi huwa nasema, kwa nini unamsikilia mwenzako wivu? Kaa naye muulize, dadangu ama ndugu yangu, jamani, hivi vitu umepataje? Ama nitafutie kazi mahali fulani, nataka kubadilisha kazi nipate kipato cha juu kidogo. Lakini ukifanya wivu, mimi huwa nasema utamwona mtu na gari leo, mkikutana unamchukia. Baada ya miezi 2, 3, 6 unampata na gari lingine mpya. Maanake Mwenyezi Mungu anataka kukuonesha huo wivu, ukose usingizi kabisa, anataka kukuonesha huo wivu wako ukupeleki popote.
ndio ukose usingizi kabisa.
Wacha nimjalie, nimuongezee, ndio ushikwe na wivu kabisa. Lakini wivu hauwezi kufanya ukasonga. Unajiumiza mwenyewe mwili wako bure. Ndio maana wengi wale wako na wivu uso zimeharibika, maanake uko na wivu unaanzia nje kwa sababu umeanzia ndani, alafu unatoka kwa macho yako. Kwa hivyo jifunze kukosa kuwa na wivu. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie upate hizi vitu.
Naam.
Kila kitu ni hard working. Hakuna kitu cha bure, lazima utie bidii.
Haya Bi Kifimbo, tukimalizia basi semi zako za mwisho.
Nawaambia wananchi wa Kenya na wale familia mko na chuki na wivu, jamani, pambana na hali yako. Wacha wivu, wacha kupotoshwa na kiongozi, maanake hata kusaidia, hata kutana na wewe. Na wewe libaba lidume unatuma kwa mtandao mambo mabovu mabovu, unatukana ukifunza wengine kwa sababu unataka comments. Na kuomba kama mama, jamani, punguza hiyo hamaki yako, jirekebishe, jijenge, jiulize, Legacy gani nitawacha? Tutakukumbuka kivipi? Wewe utakuwa kiongozi wa matusi ama utakuwa baba wa matusi kwa mtandao? Kwa hivyo watu warekebike.
Naam, asante sana Bi Kifimbo.
Asante.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi katika sehemu ya pili, sehemu ya Nususi ya Jinsia na KTN leo wikendi kwa jumla. Nasema asante sana kwa kuweza kujumuika nasi. Basi tunakomea hapa kwa leo. Mola kiridhia, basi tutakutana wikendi ijayo. Kutoka kwangu na Bi Kifimbo, tunakutakia amani popote ulipo. Wacha kueneza chuki, hakikisha kwamba jirani yako unampenda, na Kenya ni yetu sisi sote. Tukichukiana sisi wenyewe tunaharibu taifa letu. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Witi. Mola akiridhia tena tukutane wikendi ijayo. Ifikapo mwendo wa saa 2, imesalia dakika chache mno. Namuona Linda Ogutu ashafika kwenye studio, amejiandaa kwenye Crossfire. Mambo ni moto huko kwingine. Kwa heri kwa sasa.